Saa kadhaa zimepita tangu msanii wa Bongo Movie Steve Mengele maarufu kama Steve Nyerere kutangaza rasmi kugombea ubunge katika jimbo la Iringa Mjini. Uamuzi huo umekuja ikiwa ni muda mfupi umepita tangu mbunge wa jimbo hilo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Peter Msigwa kukosoa uamuzi wa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kuwatumia baadhi ya wasanii wa Bongo Movie kutangaza utalii. Jambo hili limemsukuma msanii Steve Nyerere ambaye anajibainisha kuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe uliosomeka: Nimekuwa nikipokea maombi kutoka Iringa, vijana wenzangu, baba na mama zangu, ndugu na marafiki, hata wasanii wa Iringa. Rasmi nitagombea ubunge Iringa Mjini. Ni haki yangu, narudi nyumbani. Jumatano nitakuwa na kikao cha ndani na vijana wa Iringa. Alimaliza kuandika hivyo Steve Nyerere. Sasa juhudi za kumtafuta Steve Nyerere jana ziligonga mwamba, lakini Daily News Digital inakubainishia sababu zilizomfanya msanii huyo wa Bongo Movie kuamua kutangaza nia hiyo. Alipokuwa akifanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari, Steve Nyerere ametaja sababu zilizomsukuma kufikia hatua hiyo, huku akilenga kuwasaidia wanyonge wa jimbo la Iringa pamoja na kuboresha miundombinu ya mji wa Iringa. Huyo hapa Steve mwenyewe anazungumza.
Pale Iringa mjini pana kila sababu ya kuwa mji kama Arusha, ya kuwa mji kama Mwanza uliochangamka. Lakini kwa nini hatujabeba matatizo ya watu kuyatatua? Tumebeba kutatua matumbo yetu, tumebeba kutatua kusema sema tu ovyo ili mradi uonekane mtu unaongea, lakini hatujadhamiria kweli kumnyanyua muhehe wa Iringa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nimeona mimi natosha, nafaa na uwezo wa kuibeba Iringa, kuitangaza Iringa yangu ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini vile vile na uwezo wa kuifanya Iringa iwe mpya. Kama nitashirikiana na mkuu wa mkoa, kama nitashirikiana na ma-DC, kama nitashirikiana na mikoa jirani. Iringa ni kubwa sana. Tunapozungumzia Iringa huwezi kwenda Mbeya bila kupita Iringa. Kwa hiyo hapa katikati kuna challenge nyingi, kuna center hapa ya Iringa. Lakini Iringa ina vivutio. Tumeona kuna Ruaha. Sasa hivi watu wengi katika mbuga ambayo inaongoza kwenda watalii ni Iringa. Sasa je, sisi tunafaidika nini? Wananchi wa Iringa wanafaidika na Ruaha yao. Okay. Kuna viashiria vya vijana. Lakini cha pili na cha mwisho nacho nataka tukwambie, Iringa yenyewe pale sasa hivi kuna Bombardier inaenda Iringa. Mheshimiwa Rais tumshukuru. Rais Magufuli tumshukuru sana. Tulikuwa hatuna ndoto ya kuchukua ndege kutoka Dar es Salaam kwenda wapi? Iringa. Umeshanielewa? Tulikuwa tunajua tuna mabasi tu Comfort na mabasi mengine, lakini sasa hivi ndege inatoka Dar es Salaam inakwenda wapi? Iringa. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Je, tumeshajivunia zile ndege? Kuna kitu ambacho tunakifanya kikubwa kwa ile ndege. Tuna mazao mengi pale Iringa. Tunaongoza kwa nyanya, tunaongoza sio kwa ufuta, tuna vitu vingi, lakini tuna makampuni makubwa Iringa ambayo makampuni hayo yana sifa nje ya Iringa kuliko ndani ya Iringa.
Steve alienda mbali na kusema haendi kujaribu tu, bali ana nia ya kuchukua kiti hicho, huku akimtaka mbunge wa Iringa Mjini kumsafishia kiti hicho.
Sasa mimi siendi kujaribu Iringa, naenda kuchukua kiti Iringa, na mwenyekiti aliyekuwa amekaa katika kiti kile aanze kunipangusia kiti kile, maana anayekuja kukaa ni mtu sahihi, anayekuja kukaa ni mwenye Iringa yake, anayekuja kukaa ni mwenye kuleta maendeleo mkoa wa Iringa, anayekuja kukaa ana sifa zote Iringa kuwa juu zaidi. Haji kuwakandamiza wananchi wa Iringa kwa sababu ya tumbo la mtu mmoja. Anakuja kuinua Iringa kwa sababu ya niaba ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa Iringa. Wahehe tuko wengi sana. Tunapozungumzia Wahehe, tukichanganyikana tunapata watu wenye akili kama wakina Lukuvi, nani, wote wale Wahehe tukiwapata pale. Kwa nini tusijenge Iringa mpya? Hebu iangalie Iringa ilivyo. Hali ya hewa ya Iringa ni kama Russia ilivyokuwa nzuri. Umechana, lakini ukimwangalia mwananchi wa Iringa hana uhakika. Mimi kwangu mwananchi wa Iringa anaanza kupata uhakika kuanzia leo ninapotangaza nia.
Huu ni mwendelezo wa vita kati yake na mbunge wa Iringa Mjini Peter Simon Msigwa baada ya mbunge huyo kumkosoa waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kuwatumia Bongo Movie kutangaza utalii. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Habari Leo, Sport Leo na Daily News, tukiwa tunapatikana Facebook, Twitter na Instagram. Mimi naitwa Tagato James Tagato.